Serikali tayari imeshatoa bei elekezi za bidhaa muhimu za chakula, kwa hivyo itachukua hatua kali kwa mfanyabiashara yoyote atakayebainika kupandisha bei za bidhaa au huduma kwa utashi au tamaa tu na bila ya kuwepo kwa sababu ya msingi ya kufanya hivyo.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema hayo Ikulu jijini Zanzibar katika risala yake aliyoitoa kwa wananchi kupitia vyombo vya habari katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka 2021. Amesisitiza kwamba kwa msingi huo wafanyabiashara wa bidhaa zote zikiwemo za nguo ni vyema wakazingatia uwezo wa wananchi.
Wafanyabiashara wa bidhaa za nguo wazingatie uwezo wa wananchi, kwani kuwakatia nguo watoto wetu katika kipindi hiki kwa ajili ya sikukuu ni sehemu ya utamaduni wa wananchi wote wa Zanzibar.
Alhaji Dr. Mwinyi amesema kuwa taarifa ya Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo inatoa matumaini ya kuwepo kwa chakula cha kutosha yakiwemo mazao ya muhogo na ndizi.
Shughuli za biashara na upatikanaji wa chakula hapa nchini zinaendelea vizuri tunapoukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa bidhaa zote muhimu zinapatikana.
Pamoja na hayo, Alhaji Dr. Mwinyi amewaomba waumini wa dini ya Kiislamu kuhimizana kutekeleza ibada za faradhi sambamba na kukithirisha ibada za sunna ili kupata radhi za Mola.
Tuhimizane kutekeleza ibada ya faradhi, vile vile tukithirishe kufanya ibada za sunna ili kupata radhi za Mola wetu mlezi.
Alhaji Dr. Mwinyi ametumia fursa hiyo kuwahimiza wananchi pamoja na viongozi na watumishi wa manispaa zote nchini juu ya umuhimu wa kuzingatia usafi katika miji, hasa katika masoko.
Natumia fursa hii kukuhimizeni wananchi pamoja na viongozi na watumishi wa manispaa zote juu ya umuhimu wa kuzingatia usafi katika miji yetu na hasa katika masoko na maeneo yanayohusika na uuzaji wa vyakula ili kujiepusha na maradhi ya mlipuko.
Kadhalika, Alhaji Dr. Mwinyi amewahimiza viongozi wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA kuhakikisha huduma za maji zinawafikia wananchi hasa katika maeneo ambayo huduma hiyo haipatikani. Sambamba na hayo, Alhaji Dr. Mwinyi amewahimiza viongozi wa mamlaka ya usafiri na usalama barabarani pamoja na jeshi la polisi kuhakikisha wanasimamia ipasavyo sheria za usalama barabarani.
Kwa kuwahimiza viongozi wa mamlaka ya usafiri na usalama barabarani wawachukulia hatua kali za kisheria madereva watakaojaribu kuvunja sheria za usalama barabarani kwa kwenda mwendo wa kasi na wale wenye tabia ya kuwasumbua wananchi kwa kuwashusha bila kuwafikisha mwisho wa vituo vilivyopangwa na serikali.
Nikiripoti, mimi ni Salum Shehe.